Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaelewa, mchezo wa soka ni mchezo ambao unakusanya hisia za watu wengi sana, na mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanaguswa kwa namna moja ama nyingine na matokeo, na wapo wale ambao wanajiita mashabiki lialia. Sasa huyu shabiki lialia wa Manchester United kutoka pale nchini Kenya, yeye amejikuta kwenye wakati mgumu mara baada ya kula mayai 15 ya kuchemsha. Yaani unaambiwa kwamba jamaa yeye aliahidi endapo kikosi chake cha Manchester United kitafungwa na timu ya Arsenal atakula Trey zima ya mayai. Matokeo yakawa tofauti na vile alivyotegemea. Aliamini kwamba Manchester United itamfunga Arsenal, matokeo yakawa tofauti, mechi ikaisha, Arsenal akawa ameibuka bingwa, ameibuka kidedea katika mchezo huo mara baada ya kushinda goli 3-1. Katika mchezo huo Manchester United ndio walitangulia kupata matokeo, walipata goli. Dakika chache Arsenal wakachomoa, dakika inayofuata wakaongeza goli. Mwishoni kabisa Gabriel Jesus akapeleka msiba kwenye kikosi cha Manchester United. Matokeo yakaisha kwa jumla ya goli 3-1. Mara baada ya matokeo hayo ikabidi mwamba huyu atimize ahadi ambayo aliisema kwamba endapo Arsenal itamfunga Manchester United atakula Trey zima ya mayai. Shabiki wa klabu ya Manchester United wa nchini Kenya, huyu anafahamika kama Thomas Kiptanui Kemboi mwenye umri wa miaka 27, kijana kabisa, amejikuta kwenye hali mbaya mpaka kukimbizwa hospitali baada ya kula mayai ya kuchemshwa 15. Bwana Thomas alikula mayai hayo kufuatia ahadi yake aliyoiweka yeye mwenyewe wakati timu yake ikicheza na Arsenal kwenye mechi hiyo. Endapo Man U akifungwa angekula Trey zima la mayai. Ilikuwa ni ahadi ambayo aliitoa jamaa huyu. Sasa baada ya Manchester United kula chuma 3-1, Thomas alitaka kutimiza ahadi yake akiwa na marafiki zake. Hawa ndio marafiki waliomchoma Thomas. Zoezi lilianza vizuri kabisa mpaka kufikia yai la 15 ambapo ghafla binivu Thomas alidondoka chini na kupoteza fahamu. Baada ya marafiki zake kuona hivyo, ikabidi wamkimbize jamaa hospitali ambapo alipata matibabu na kuwa sawa. Unajifunza nini kwenye tukio kama hili? Ushabiki wa aina hii, ushabiki wa kuweka rehani maisha yako kisa tu ahadi ambazo ni ngumu kuweza kuzitekeleza. Ni namna tuna mayai 15. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tufuatilie pia katika ukurasa wetu wa Instagram ni VOT_media, tufollow pale ili uweze kuwa mwanafamilia wa VOT Media. Ni namna tu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.